Habari mtazamaji wa Redasa TV, karibu katika kipindi cha Mama's Eye, kipindi ambacho unaweza kukutana na jicho la mama limeangaza na limeng'aa katika nafasi tofauti tofauti ikiwemo uongozi, malezi, ndoa, mafanikio, ujasiriamali na mambo mengine. Lakini pia tunaweza kuangalia jicho la mama limeumia katika nafasi gani, katika malezi, katika ndoa. Tunakutana na wamama ambao wanakosa nafasi nzuri kwenye jamii. Lakini siku ya leo mtazamaji, unayetizama Redasa TV, tuko na mama ambaye ni kiongozi. Tutakwenda kupata mambo mbalimbali kutoka kwake. Ni anaitwa Elinipa Lesion kutoka tarafa ya Muklati hapa Ngaramtoni, Arusha. Unaweza kukutana naye, ni miaka 3 sasa amekuwa diwani wa tarafa hiyo na ameweza kufanya mambo mbalimbali. Tutaweza kumsikia na tutaweza kujifunza kama mama unaweza kuchukua nafasi gani kwenye jamii na ukaweza kuwa bora zaidi. Na tayari hapa niko naye Mama Elinipa Lesion, karibu sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Redasa TV, unaweza kuendelea kusubscribe channel yetu kwa YouTube channel ambayo ni Redasa Production, lakini pia Instagram, Facebook na pamoja na blog yetu ambayo ni Redasa Production, vile vile unaweza kutupata kwa jina hilo. Wakati tunaendelea hapa, mama anaweza kutueleza kidogo ni kwa namna gani ameweza kufanikiwa kuwa kiongozi kwa miaka 3 katika tarafa ya Muklati. Ni tarafa kubwa kidogo.
Kwa kweli ni tarafa kubwa kidogo. Nimefanikiwa kuwa kiongozi kwa muda huu yapata miaka 3, nafikiri sasa naelekea na nusu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sijaweza kupata tatizo au tashwishi yoyote iliyoweza kuwa kikwazo kwangu katika uongozi huu mpaka sasa.
Unafikiri ni nini siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio yangu kuwa kiongozi, kwanza nilikuwa ni mtu ninayefanya kazi na jamii, community. Kwa hiyo sikuweza kuwa na vipingamizi zaidi kupata uongozi huu, na nafanya kazi vizuri na jamii. Kwa hiyo jamii imenikubali kwa sababu ya ufanyaji kazi kwangu.
Mama Elinipa, unafikiri kiongozi ni mtu wa namna gani?
Kiongozi ni mtu kwanza anayejiamini yeye mwenyewe, kwamba anakuwa na anajiamini hasa kwamba yeye anaweza, kwamba anaweza akafanya kwa ajili ya wengine, ni anaweza akatangulia akawa mbele kwa wengine na akafanya vizuri. Kwa hiyo huo ndio uongozi.
Ndio. Na kwako wewe umekuwa kiongozi kwa muda wa miaka 3 sasa. Unafikiri uongozi ni kitu ambacho mtu anaweza kukipata kutoka darasani au ni kipaji?
Kiongozi kwa idea yangu, kiongozi sio darasani tu. Nafikiri kiongozi pia huzaliwa akiwa na tabia ile ya uongozi. Anapozaliwa akiwa na tabia ya uongozi, pia na darasani pia inamsaidia kumnoa na kumweka vizuri kuwa kiongozi bora.
Sawa sawa, mtazamaji wa Redasa TV, Elinipa Lesion, diwani wa kata ya Muklati, ametueleza kwamba kiongozi anatakiwa awe mtu wa namna gani. Huyu ni mama aliyefanikiwa katika uongozi, lakini pia kama unavyoona hapa nyuma yetu tuko maeneo ya dukani. Usishangae, sio kwamba ni madukani tu njiani tumekutana, lakini ni duka lake, ni mfanyabiashara pia. Je, Mama Elinipa, unategemea tu uongozi wako ukupe faida au pia kuna vitu unavyovifanya? Tuelezee.
Mimi actually sitegemei tu uongozi labda kunipa kipato, hapana. Mimi ni mtu mjasiriamali toka kwa muda mrefu, kwa hiyo ninafanya biashara ndogo ndogo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ninategemea maeneo mengi ili kuweza kupata kipato.
Sawa, ulianza lini kutambulika kama kiongozi kwenye jamii?
Ya, nafikiri ni muda mrefu sasa kwa sababu nilishafanya kazi ya uongozi, nikifanya na NGOs mbalimbali. Nilifanya na watu wa Marekani kwa muda wa miaka 9 na nilikuwa kiongozi, nilikuwa facilitators. Kwa hiyo nilifanya katika wilaya ya Longido nzima na Katesh pia. Kwa hiyo uongozi pia nilianza kwa muda mrefu kidogo.
Kama mwaka gani hivi ulianza?
Nilianza kutoka mwaka 2006. 2006 nilianza kuzunguka kwenye ndani ya jamii, community mbalimbali nikiwa nafanya, na hatimaye 2014 nikaona kwamba niingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea sasa uongozi wa udiwani, kwa sababu tayari nina idea, nikaona kwamba ninaweza pia nikahamia upande mwingine kufanya huduma ya jamii.
Ndio, wewe ni mwanamke na umekuwa kiongozi kwa muda mrefu. Hem, tuambie ni changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto kwa kawaida zipo, hasa kama mwanamke. Changamoto nilizokutana nazo kwa mara ya kwanza nilikutana na hasa, unajua hasa wanaume mara nyingi hawawaamini wanawake. Wanaona ya kwamba labda wanawake ni watu ambao hawawezi. Tena ukiingia zaidi kwa mambo ya mila, mila haimuamini sana mwanamke kwamba anaweza, kwamba labda yeye anahesabika kama mtoto. Kwa hiyo ili ni changamoto mojawapo kwamba hawasikilizwi sana, lakini baadaye wanaweza wakakuelewa. Na wanawake pia nao wengine unakutana nao ni shida kidogo, kwa sababu wanakuwa hawana ule ujasiri, wanaona ya kwamba ni tatizo. Ukiwaambia tufanye hivi wanaogopa kwamba labda jamii itawaelewaje, labda wataonekanaje. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto baadhi ambazo nimeweza kukutana nazo.
Wewe umeshinda hizo changamoto, lakini kuna wanawake wengi ambao wameshindwa ku overcome hizo changamoto. Wewe unawaambia nini hao wanawake?
Ya, mi napenda kuwaambia wanawake kwanza wajiamini. Wajiamini wao wenyewe. Wakishajiamini hakuna lisilowezekana. Tena jamii itamuona kwamba ni mtu mzuri zaidi, kwa sababu wanawake tunajua kufanya kazi kwa viwango, kwanza kwa kujiaminisha bila kuwa na njia za kona kona, ukifanya unafanya kweli. Kwa hiyo ninapenda tu kuwatia wanawake moyo, niwaeleze ya kwamba wajitahidi kufanya, kwa sababu ni watu wazuri, tena ni watu wenye moyo mzuri wa kuweza kufanya kwa ajili ya kufanikisha wengine na kufanikisha jamii kwa ujumla, kwa sababu kumbuka kwamba mwanamke huanza nyumbani na familia yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kiongozi wa familia hatimaye, kwa hiyo ana idea kubwa ya kuwa kiongozi, kwa hiyo anaweza kuwa kiongozi mzuri sana.
Ni changamoto gani unazokutana nazo? Wewe ni mama, una familia na una watoto wanne kama sikosei. Na ni changamoto gani unazokutana nazo kulea familia na kulea jamii pia?
Changamoto zipo kwa sababu pia mara nyingi unaweza ukachukua muda mrefu sana kuwepo ndani ya jamii. Unakuta unatakiwa huku kwenye jamii unahitajika, labda kuna kitu kinatakiwa ufanye ndani ya jamii, familia nayo inakuhitaji. Labda kuna matatizo yanatokea kifamilia, huku nako kwenye jamii matatizo yale yale yanajitokea. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana kujaribu kutumia wakati na muda kwa usahihi zaidi.
Ndio, familia yako nikimaanisha mume wako anakusapoti kwenye jambo hili la uongozi?
Ya, kwa kweli, wakati mwingine anasupport, lakini wakati mwingine anajaribu anaona niko busy zaidi tena, wakati mwingine anasikia anahitaji kuchukia kidogo, lakini baadaye kwa sababu nimeshamfahamu na namjulia, nitamrejea na kuanza kumtuliza.
Kweli wewe mama bora. Hebu tuambie, kuna wanawake ambao ni viongozi au wanafanya mambo mbalimbali, wanakuwa busy na jamii zaidi ya familia zao, na wanaume zao wanakuwa wana complain nyingi sana. Unawaambia je wanawake, je waache zile kazi au wafanye nini?
Wasiache kazi bwana. Mimi ninachowashauri wanawake hao wajitahidi zaidi, lakini zaidi pia wajitahidi kuwaelewesha wanaume zao. Maana wale wanaume ukiwaelewesha, pia wanaume ni watu wazuri, wako makini sana kuelewa. Ukimuelewesha kitu kwa usahihi anaelewa vizuri. Na usiache majukumu yako kama mama kwa sababu wewe ni kiongozi. Msaidie mume wako, mueleweshe vizuri, yule mume atakuwa vizuri sana na atakuelewa tu.
Mtazamaji wa Redasa TV, inawezekana wewe kama mwanamke au mama ukalea familia lakini pia jamii ukailea kama ipasavyo. Umemsikia mama hapa Elinipa Lesion amesema kwamba unaweza ukalea familia lakini pia unaweza ukasimamia jamii na ukapangilia mambo yako vizuri kama yeye ambavyo anaweza kufanya. Mama Elinipa, naweza kukuuliza swali lingine moja kwamba mwanamke anapewa uongozi lakini mara nyingi anaonekanaga kuwa anakuwa mkatili kwenye uongozi wake, katika usimamizi wake. Unalisemeaje hili swala?
Wanawake sio wakatili, lakini wanawake ni watu wanaopenda kufanya kazi kwa usahihi. Kwa hiyo anapoona ya kwamba jukumu lake haliendi vizuri, mara nyingine anakuwa mkali, kwa sababu kwanza anataka lengo lake litimie na hahitaji mtu kulikatiza wazo lake. Anahitaji kufanya kwa usahihi zaidi na kufikisha pale alipokuwa ametarajia kulifikisha. Kwa hiyo wanawake sio kama ni wakatili, wanahitaji kufanya vizuri na ndipo wanapoonekana kwamba ni wakatili.
Kwa maoni yako, kati ya mwanamke na mwanaume yupi akipewa uongozi anaweza kuwa msimamizi bora?
Nafikiri ni mwanamke.
Ningejua tu umejitetea mwenyewe. Lakini ni wewe, hebu tupe kile ambacho unakiona kwamba anaweza kukifanya bora.
Ya, mwanamke anafanya bora kwa sababu, kwa nini nasema bora zaidi? Kwanza mwanamke ni mtu mwenye uchungu sana na familia. Kwa sababu kwanza kumbuka ya kwamba yeye mwanamke huyu hubeba mimba kwa muda wa miezi 9, atanyonyesha tena zaidi ya labda miaka 2 au zaidi ya. Na kwa maana hiyo huyu mama, huyu mwanamke huyu anakuwa na uchungu mkubwa sana ndani ya jamii. Kwa hiyo nafikiri mwanamke anaweza kuwa bora zaidi. Yeah, lakini najua wanaume ni bora, lakini mwanamke anaweza kuwa bora zaidi.
Kuna baadhi ya mashirika, makampuni na hata kwenye siasa wanalalamika sana kwamba wanawake ni wakatili, wanaringa nini. Hebu wewe umekutana na swala kama hili?
Yeah, nimekutana nalo kwamba unaweza ukakutana nalo kwa sababu unajua unapokuwa kiongozi unakuwa na watu wengi. Unapokuwa na watu wengi, huyu anataka uende upande wake, huyu anataka uende upande wake, huyu anataka umsikilize, huyu anataka umsikilize. Kwa hiyo unaweza kufikiria kwamba ni huyu je, anataka nini cha msingi zaidi. Kwa hiyo lazima kwanza ufikirie, uangalie ni nini cha msingi zaidi kwa mtu huyu, nimsikilize yupi na kumsaidia kwanza, ndipo mrejee. Kwa hiyo watu labda wamekuwa hivi na vile kwa sababu ya majukumu yako yanaongezeka. Kwa hiyo pindi majukumu yanapoongezeka, hapo ndipo maneno yanapoanza, lakini sio kwamba mwanamke anaringa, ila majukumu yanakuwa mengi. Kwa maana hiyo wale watu uliokuwa nao lazima wataanza kukuona tofauti. Wanaume nao wana mawazo yao mengi, huyu anataka kukuambia hiki ukitaki wala umsikilize. Hapo ndipo naye anaanza kukuzushia maneno kwamba yule mwanamke yuko hivi, yule yuko hivi. Nafikiri ndivyo inavyotokea.
Sawa sawa, kwa kweli hiyo ni changamoto kwa wanawake, lakini Mama Elinipa, unaweza kutuambia kwamba umekutana na watu wengi, tabia tofauti, makabila tofauti, umewasimamia watu wa makabila tofauti, kwa sababu Loliondo umeniambia umeshakuwa kiongozi, ni kabila tofauti na la kwako. Hem, tuambie ni changamoto gani ambazo watu wamekuwa wakikupa sana sana kwenye uongozi wako?
Changamoto nilizokutana nazo, kwanza wanawake kutosikilizwa. Wanawake hawasikilizwi kabisa, wanaonekana ni watoto wao, kila mara sauti yao haiwezi kusikilizwa. Na changamoto zingine hasa ndoa za utotoni kwa wasichana na kufanyiwa, wanawake wanafanyiwa mambo mengi ambayo sio sahihi kufanyiwa. Kwa hiyo nimekutana na changamoto kama hizo.
Sawa, umeongelea kuhusu swala la watoto, ndoa za utotoni. Uliweza kudili nalo kwa namna gani?
Yeah, niliweza kudili nalo na mara nyingine nimewapata wasichana wengine ambao nina mkasa mmoja wa msichana aliyechukuliwa akiwa na miaka 14, aliolewa, alimaliza darasa la 7 akaolewa, na alivyoolewa alilazimishwa kuolewa.
Na baadaye ni yule msichana alipigwa sana, alitoroka nyumbani na nafikiri ni maeneo ya Magadi ya Chumvi kuelekea Longido, na yule msichana alitembea usiku na mchana mpaka akaja akanitafuta na nikamsaidia msichana yule, nikadili na wazazi wake na wale waliomuoa. Lakini baadaye huyo msichana nikawatafutia na wanasheria wakaweza kumsaidia, na huyo msichana sasa hivi amemaliza chuo, sasa anafanya kazi kule Muso.
Sawa sawa. Na ni kipi ambacho unajivunia kwenye uongozi wako?
Najivunia sana uongozi wangu kwamba kwanza nimekuwa mwanamke shujaa wa kuweza kusimama mbele ya wanawake, kuwatetea wanawake, na nikafanya vizuri zaidi. Nisingetarajia kwamba ningeweza kufanya hivi, lakini nikafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo najivunia uongozi wangu kwamba nimekuwa mwanamke bora na jasiri niliyethubutu.
Ili mwanamke afanikiwe kwenye nafasi yoyote ile, kwenye uongozi, kwenye ujasiriamali, kwenye familia, anapaswa aweje?
Lazima kwanza wewe mwenyewe ujipime. Kwanza uhakikishe kwamba una mwenendo mzuri, hauna shutuma, kama hata utashutumiwa si kweli, lakini kwa maana hiyo uwe na mwenendo ambao ni mzuri na unayekubalika kwa watu. Kwa maana hiyo ukishakuwa na mwenendo mzuri ni lazima utakubalika kwa jamii. Kwa hiyo mimi ndicho ninachokishauri.
Sawa, kwa kumalizia, unamwambia nini mama ambaye anatazama Redasa TV ili aweze kutoka kwenye nafasi aliyoko anayojiona duni na kwenda kwenye nafasi nyingine?
Ninachomshauri mwanamke huyu ajitahidi kuwa kujishughulisha. Pia asipende kuwa mwanamke wa kukaa tu nyumbani kusubiri, hapana. Ajitahidi kufanya vizuri, kujichanganya na watu, kupata mawazo ya watu wengine na kuwatafuta wale waliotangulia kiuwezo, labda katika utafutaji au kufanya au kuwa na nyadhifa mbalimbali. Lazima atafute wale walio juu kidogo ili aweze kupata vitu kutoka kwao, ili waweze kumshauri na kumpa maelekezo kwamba fanya hivi, pita hivi, utafanikiwa.
Asante sana Mama Elinipa Lesion. Mtazamaji wa Redasa TV, nilikuwa na Mheshimiwa Elinipa Lesion, ni diwani, amekuwa kiongozi toka 2006 na sasa ni kama miaka 13 katika uongozi. Amekuwa kiongozi kwenye nafasi mbalimbali kwenye miji mbalimbali hapa Tanzania, lakini na leo ni diwani katika kata ya katika tarafa ya Muklati katika Ngaramtoni, Arusha. Mtazamaji, nikwambie tu endelea kufuatilia Redasa TV kwa ajili ya kupata mengi zaidi ya wamama, ya vijana. Ni katika Redasa TV pekee ambapo unaweza kusubscribe channel yetu kwa YouTube ambapo ni Redasa Production, na Instagram, Facebook pamoja na blog kwa jina hilo la Redasa Production. Ulikuwa na mimi Anna Kishimbo, wakati mwingine na kuletea tena vitu vingine zaidi.